Mashavu, hivyo kesi ya kwenu huko inaendeleaje?
Haina mwelekeo. Naona ukungu mtupu juu ya jambo hili.
Kwa atakuniambia jamaa yuko rumande?
Sijui anaita mahabusu, yani hata sielewi.
Hatari ujue.
We acha tu.
Na hakuna jambo lolote ambalo limefanyika mpaka dakika hii.
Ndo tunaungaunga kama familia ili tupate msaada huko. Si unajua na kesi ya kuua eh?
Naelewa mke wangu, kesi ngumu hiyo.
Yaani labda babu angekuwepo, angeuza shamba lake tupate kuonga kidogo ili aachiwe huru.
Mashavu, yaani bado mnataka kumrudisha nyuma yule mzee? Hivi hamkumbuki kwamba aliwalea nyinyi kwa hasara na bado mnataka kumtia hasara hata katika kipindi ambacho anatakiwa kivulini? Mashavu.
Jamani, sasa unataka tusemaje? Tumwache uzee ndani au? Mzee Kikala anampenda sana Cholo na mara zote umuita na Solo.
Hata kama Mashavu, kupenda sana sio malezi. Hivyo utakuniambia kwamba Mungu akitujalia mtoto mimi na wewe utataka ishi kama wewe au kama huyo binamu yako?
Unataka kusemaje? Kwani mimi ni mara ya kwanza kuzaa? Usijisaulishe nina Sumaia eh?
Sasa Usumai umemlea wewe. Hivyo unaweza ukasimama kabisa eh? Ukajinadi kabisa kwamba umempa malezi yule malaika. Mashavu, uone hata aibu?
Nawajibishwa
Wala sikuwajibishi, nakukumbusha tu. Hivyo maisha unachukuliaje? Lakini mbona ukui Mashavu kila siku wewe?
kama kawaida yako kunitoa akili mara zote, na ndo naona hichi kitu kinachoendelea hapa.
Wala mimi sikutoa akili, nakupa akili kwa sababu siwezi kukutoa kitu ambacho wewe huna.
Nakusikiliza
Umejifunza nini kwa hayo yote ambayo unapitia?
bwana we, maisha ni kombolela, butua uokoe wenzio.
Hivi unahisi kwa mwenendo huo utabutua kweli? Mashavu, nakwambia utaendelea kuzinga wewe mpaka uzeeke. Alafu nisikize kwa makini. Leo hapo ulali hapa mpaka uoge.
Hii we vipi? Si nimeoga mchana? Mbona unilazimishi kula, unalazimisha kuoga?
Yaani kuoga toka mchana ulali hapa Mashavu na
Nalala.